Habari Mtanzania, bila shaka hubuheri wa afya, na nikukaribisha katika madini.com. Na leo katika madini.com tunakuletea baadhi ya watu ambao wao wamevunja rekodi mbalimbali duniani kwa mambo tofauti tofauti. Tuanze na huyu.
Centimeters, confirmed as the Guinness World Records world's tallest man.
Huyu ni mtu mrefu kuliko wote duniani ambaye kwa huku kwetu angeweza kushindana na zile nguzo za umeme. Urefu wake ambao mwanzoni ulikuwa ni kero kwake, ghafla uligeuka kuwa kivutio kikubwa duniani mara baada ya kuvunja rekodi kama mtu mrefu zaidi duniani. Lakini mbali na urefu wake kuwa kivutio, lakini pia alimpa tabu kidogo mara baada ya kukutana mtu mfupi kuliko wote duniani. Na katika kusalimiana ilikuwa tabu kidogo kwa sababu mkono wa mtu mfupi ndo vile tena mfupi, lakini mtu mrefu kama kawaida ni mkubwa na mrefu. Hebu angalia hapa jinsi ambavyo wanasalimiana. Hiyo ilikuwa ni moja ya kivutio, lakini kivutio kingine ambacho kilifurahisha zaidi ni pale ambapo mtu mrefu huyu aliamua kuvuta jiko. Yani kuoa. Kuna maswali mengi ya kujiuliza, ila tunamwachia mke wake, bila shaka atakuwa kayapatia majibu. Sisi tuangalie hali ilivyokuwa ukumbini wakati anafunga hiyo ndoa. Yani ilikuwa ni tatizo kumuona bibi harusi. Hebu ona hapa. Yani bwana harusi mrefu kweli, lakini bibi harusi yuko wapi hapo?
Çepikekî xurt ji bo bûk û zavê me yê delal. Xort, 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 xort.
Yes, huyu ni mtu mrefu. Kama mtaani kwenu anapatikana zaidi ya huyu, jaribu kumpiga picha alafu tutumie katika kurasa zetu za Facebook, Twitter na Instagram. Lakini kama kuna mtu mrefu, basi kuna watu wengine nao ambao watakuwa na vitu virefu. Na huyu naye alivunja rekodi ya kuwa ni mtu mwenye ulimi mrefu duniani. Ulimi wake ni mrefu kiasi cha kwamba ana uwezo wa kufanya kazi zake na huo ulimi. Lakini upweke na mshangao huwa ni akiwa na watu wengine, akikutana na ndugu yake naye pia ana ulimi mrefu, na huwa unafanya kitu kama hiki. Ngozi ni moja ya vitu muhimu sana katika mwili, ndio maana kila mnyama anayo ngozi. Huyu jamaa yeye alivunja rekodi kwa kuwa na ngozi inayovutika kama mpira, yani ana uwezo wa kuifanya vyovyote anavyotaka. Hebu muone hapa.
Have you ever seen anything more, Gary? Give me some more. Did you? But now that is what. Go on then.
Kihistoria tunajuzwa kwamba binadamu alitokana na nyani, akaendelea mpaka hapa anavyoonekana. Lakini mwenye nyani huyo alitia fora mara baada ya kumfundisha nyani wake kuendesha baskeli mpaka akajua. Usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook mlimani.com, Twitter @mlimani.com, Instagram @mlimani.com. Kumbuka tu si dot ya nukta ni dot ya dot, mlimani.com, mlimani.com ndio unaweza kutupata katika kurasa zetu za Facebook, Twitter mpaka Instagram. Mimi ni Abdallah Kurwa.
Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho hunipatia. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho hunipatia. Nikitaka kujenga nyumba, anakimbia Bamburi aniletea. Nikitaka gari kubwa, anapigia Dijidobi waniletea.
Niache nini?
Wakapita kwa kina Katana, wakatesa na viungo sana. Oh.